Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Sijui niseme nani kakosea na nani kaharibu, kwa sababu yote mawili yametokea hapa. Kuna kosa na uharibifu, lakini vijana walitamani Sheikh Sungusungu useme, waliuthamini umri wako, wakathamini kazi yako ya kuipigania dini katika ardhi ya Mwanza, na miaka kadhaa miwili mitatu minne hujasema hapa. Wakasema fimbo ya mbali haiwi nyoka, mzee aseme, lakini ushakwepa. Na kwa umri wako mimi kukugomea itakuwa utovu wa adabu. Nilikuwa natazama nini kinachofanyika, labda tu niseme hivi kwa sababu umeniamrisha niseme, na shekhe wa mkoa naye kaongezea amri hiyo hiyo, na Qur'ani ndiyo kitabu chenyewe cha kukifuata, na ndicho kilichosema walikulli qaumin hadin. Sitaki kutia nahau kama jana aliyepita hapa kutaka kuijadili hiyo habari, mbona kama ina kasra huko, sikai usitaabike, muda ushakimbia, kwamba kila watu wana kiongozi wao, na kiongozi ndio kashanikaribisha. Nianze wapi? Nianze na vituko. Annasu arba'u, rajulun la yadri wa huwa la yadri annahu la yadri fahuwa jahilun fafriduhu, wa rajulun la yadri wa huwa yadri annahu la yadri fahuwa mustarshidun faarshiduhu, wa rajulun yadri wa huwa la yadri annahu yadri fahuwa naimun faaiqidhuhu, wa rajulun yadri wa huwa yadri annahu yadri fahuwa alimun fasaluhu, wa fi tab'a fattabi'uhu. Nianze hapo. Watu wapo namna nne kokote kule, sio kwenye dini tu, kokote kule watu wapo sampuli nne. Wa kwanza, kuna mtu hajui, lakini yeye mwenyewe hajijui kwamba yeye hajui. Huyo mpuuzi achaneni naye. Nitoe mfano, inawezekana kuna mtu hapa hajawahi kufika Tanga toka azaliwe, akakaa kwenye kibanda cha kahawa akaisimulia Tanga kana kwamba alifika hapo. Na watu hao Mwenyezi Mungu katengeneza wapo, na ukitaka kuamini kuwa wapo, nenda kakae na wapenda mpira. Kuna mtu mpe kitenesi danadana tatu hapigi, lakini ikichezwa mechi namna atakavyokosoa, utasema huyu Guardiola.
Huyu ndio mtu namba moja, shida itani. Rajulun la yadri wa huwa la yadri annahu la yadri fa huwa jahilun fafridhu. Mtu hajui na mwenyewe hajijui kwamba yeye hajui, ili tatizo. Lakini kuna mtu wa pili hajui na mwenyewe anajijua kwamba mimi sijui. Huyu anahitaji mwongozo, msaidieni. Lakini kuna mtu wa tatu, kuna mtu anajua lakini yeye mwenyewe hajiamini kwamba mimi ninajua. Huyu amelala, msipate tabu kubwa, mwamsheni tu basi. Hata hapa Haite kuna watu wana maarifa makubwa ya dini, lakini pengine hujapata kumsikia popote akitoa mawaidha, waweza ukahisi si msomi. Na ndiyo maana dini yetu ikakataza kudharauliana, kwa sababu yawezekana mdharauliwa akawa yupo juu kuliko ni yule anayedharau. Tusihukumu kwa macho. Yawezekana wewe una kanzu ya 150,000, lakini mwenzio kanzu yake ni shilingi 12,000, lakini ndio ana elimu kubwa. Nitoe mfano, wakati wa utawala kuwa ndio khalifa duniani wa Uislamu, Amiri al-Mu'minin Suleiman ibn Abdul Malik alipokwenda kutekeleza ibada ya hija, wakati wanaingia alikuwa na wanawe. Amiri al-Mu'minin tunasema ndio rais dunia nzima. Anasikia tangazo linatolewa, la yufti nnasa fi hadha al-maqami illa Ata ibn Abi Rabah wa sahibuhu, marufuku kutoa fatwa hapa kwa matatizo waliokuwa nayo watu isipokuwa watu wawili, Ata ibn Abi Rabah na mwenziwe Iyas ibn Muawiya al-Muzani. Hawa wote ni matabi. Watoto wale aliofatana nao Amiri al-Mu'minin ambao ni wanawe, wakawa wanatazama, huyo Ata ndio nani? Baba yetu yeye ndio Amiri al-Mu'minin, lakini ni mwana wa chuoni. Baadaye katika manasikul haji wametoka, wanarudi, wanamkuta baba yao kawekwa katika jiwe, ananyolewa, anaambiwa geuka, anasemezwa. Watoto wale wanashangaa. Alipomaliza watoto walishindwa kuvumilia. Na hii ndio kanuni ya waungwana, usilolijua uliza. Baba yule ndio nani? Mbona hatumuelewi? Ukisoma katika tarjama yake, historia yake, Ata ni rajulun mufalfalu sha'ri, ni mtu mwenye nywele za Kisukuma, yani za kipilipili, sio Mwarabu maana yake, nywele hizi za Kindengereko.
Swala la Nabi.
Yupo katika ardhi ya Maka, sio Mwarabu, lakini alionekana ni mutabadhilu thiyabi, yani ana mavazi ya kawaida kawaida kama ya kuzolea taka. Lakini huyo ndio limetoka tangazo asitoe fatwa mwingine zaidi ya huyo bingwa Ata ibn Abi Rabah, tabi'iyun jalil, katika wanafunzi wa masahaba akiwemo Abdullah ibn Abbas aliyemsomesha huyo. Si mtu wa kawaida, usihukumu kwa macho. Wakati wanaondoka, Amiri Mu'minina aliwaambia wale watoto wake, kwa baraka wanajua mibabi iyaki ani fasmai ya jara. Maneno yale tukiyataja sio sasa wanaambiwa wale, na kuambia wewe, ya bunai Taallamu al-ilm fabililmi yashrufu alwadi'u wa yambuhu alkhamil wa ya'lu al-ariqa'u ila maratibi almuluki. Amiri anawaambia wanawe, enyi vitoto vyangu wapendwa, tasghiru shafaka, wasomaji wa safu. Tasghiri ziko mbili, kuna tasghiru tahqir na tasghiru shafaka. Maaleshi, enyi watoto wangu, tafuteni elimu, someni. Kwa nini? Fabil ilmi, kwa sababu ukiwa na elimu yashruful wadhi'u, cheo kinaongezeka thamani. Kwa maana na hii mitindo ya kufukuzana misikitini siku hizi kuna kamati. Jana tulikuwa kwenye hadhara, mufti alisema jana kuna kiumbe anaitwa kamati huyo. Sasa kamati wakiamua kukufukuza, kama una maarifa basi unakuwa kama papasi. Akifa mbwa huyu unahamia kwa mbwa mwingine. Ukifukuzwa msikiti huu utaenda mwingine. Elimu ukiwa nayo. Kama huna elimu, tukikwambia uwe imamu utamaliza viringe vya waganga. Nitafutie elimu nisifukuzwe, kwa sababu unajijua utoshi. Famil ilmi yashrufu alwadhi'u. Moja. La pili, wayambuhu alkhamil, hata yule mbumbumbu kwa sababu ya kuwa na elimu ataamka katika maisha yake. Tatu, wayalu al-ariqau ila maratibi muluki, ukiwa na elimu hata watumwa watapanda chati kufikia katika levo za watawala. Elimu tu. Haya maneno alisema Amiri Mu'minin kuwaambia wanawe. Kuna mtu tumesema anajua mwenyewe, hajijui kwamba yeye anajua, ni mkimya kama yule aliyepata kuulizwa. Wasomaji wanajua katika sharhi ya Qatri Nada pale, soma na hao, kuna mtu pale aliulizwa, mbona wewe kila siku nyuma nyuma tu, lakini wewe tunakutegemea, kwa nini uwi mbele? Alisema kaanni min akhbari inna wala yujiz lahu ahadun fi nahwi an yataqaddama, niacheni niwe nyuma, mimi nilivyo kama habari ya inna. Habari ya inna siku zote inakaa mwisho. Wasomi wa nahau hakuna aliyetoa ruhusa habari ikimbilie mbele. Asante. Mtu wa nne, kuna yule ambaye anajua na mwenyewe anajua kwamba yeye anajua. Kila mmoja katika hapa atafute nafasi yake ya kukaa katika hizo nne, na wala sina sababu ya mimi kukutafutia. Kaa mwenyewe, wewe wa wapi? Ukijijua hujui, ikiwezekana ni kushauri kaa kuwa hujui. Tupunguze kuizungumza dini katika vibanda vya kahawa. Fatwa zinatoka kwenye vibanda vya kahawa, kila mmoja siku hizi anatoa fatwa na maneno yenu. Mimi kusoma sikusoma, lakini siogopewi. Hizo ndio lugha zenu hizo. Nimeanza hapo. Nukta ya pili ambayo nataka kumalizia nikae chini, ndiyo kwenye somo. Kwenye somo lenyewe ndiyo hapa. Ukiltu yauma ukila al-abyadu, au ukiltu yauma ukila thawrul abyadu, ndiyo somo lenyewe. Nimeliwa ile siku alioliwa ng'ombe mweupe, ndiyo mada ya leo.
Swala la Nabi.
Ukiltu yauma ukila thawrul abyadu, ndiyo somo la leo. Kisa hiki ni maarufu, kipo katika vitabu mbalimbali vya lugha. Nikieleze ili ni atachi na hadithi ninayoikusudia nikae.
Na urafiki wa ng'ombe watatu, mweupe, mwekundu na mweusi. Ng'ombe hawa walikuwa hawaachani popote wanapokuwa, lakini kwa bahati mbaya kuna mahala kuna simba anawavizia, anataka afanye kitoweo mmoja baada ya mwingine, lakini simba yule alikuwa kazeeka, nguvu hana, hawezi kwenda kupambana akanyofoa mmoja. Kila akiwavizia anakuta hawaachani, wako pamoja. Simba akatafakari, cha kufanya ni mtafute yule mweusi. Siku ikatokea, vijana wanasema zali la mentali, akakutana na mbuzi mweusi, akamwambia, nawapenda sana ndugu zangu nyie, kwa sababu sote tuna miguu minne, lakini kuna siri nataka nikupe bwana mweusi. Yule mwenzenu mweupe yule anakuharibieni mipango, anaonekana sana kila mnapokwenda. Tafuteni njia mujikomboe, kwa sababu adui akikutafuteni ni rahisi kukuoneni, kwa sababu ya rangi ya yule. Yule akitoka tu nyinyi hamuonekani, we mweusi, we mwekundu. Usisahau ukiltu yauma ukila thaurul abyadu.
Salu ala rasulillah.
Sallu ala nabi. Bwana mweusi kachanganyikiwa, nafanyaje? Famal hila, tufanyeje? Ng'ombe anamwambia si njia ya kufanya yule tumkimbie, lakini tunamwachaje na yule mwenzetu? Simba akamwambia ni ngumu, kwa sababu sote ndio wale wale miguu minne, lakini mimi nakupendeni, msije mkanyanyaswa, mtaliwa. Nitakusaidia njia, wewe na mwenzio kapambane naye, mumkimbie yule, msiwe naye karibu. Lakini mkimwona anakuja, basi kila mmoja apite njia yake, mkakutane mbele. Kwa uvivu wa kufikiri, bwana mweusi akakubali, akamnong'oneza mwenziwe. Simba akasema naanza na yule waliomtenga, akatafuna, wamebaki wawili. Kisa kinaeleza ilipita muda kiasi, yule mweusi kasahau lile tukio. Simba akakosa kitoweo porini, akamwambia kipindi cha kiangazi, jua kali, miti imepuruka, yule mwekundu anaonekana sana, kwepe yule atakuharibia, wewe ndio mwenzangu, tunashauriana. Kasahau, akaingia kwenye laini, mwekundu akaliwa. Pakapita kitambo, simba akakosa kitoweo, njaa inamuuma. Akamsogelea mweusi akiwa peke yake, macho yamemtoka. Bwana mweusi ndo akasema maneno haya, ukiltu yauma ukila thaurul abyadu, hapa mimi nimekufa na sikuliwa leo, toka alipoliwa yule mweusi mweupe ndio sikuloliwa mimi. Kwa hiyo mimi hapa inna lillahi. Nini maana yangu? Maana yangu ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, imetajwa sehemu nyingi, sitaki kuzungumzia daraja, ni masala ya darasani. Imetajwa pia katika Al-Jami As-Saghir ya Jalaluddin Suyuti, imeelezwa kwa upana sana. Al-mu'min manfaa, muumini wa kweli aliyekamali, usomaji wa nahwu, al-mu'min al-kamali, muumini wa kweli aliyekamilika, mwema, manfaa ni faida tupu. Imma shaitahu nafaa, ukisema leo nitembee naye Faidika kwa kule kutembea naye, kuna vitu utapata faida. Muumini awe hivyo. Swali tuanze hapo. Hivi sisi kama Waislamu wenzetu wanafaidika nini kutoka kwetu? Kwa sababu sifa ya muumini, almu'minu manfaa. Kuna Waislamu wanafaidika kupitia wewe, au kuna Waislamu wanadhurika kupitia wewe? Ikiwa watu wanadhurika kupitia wewe, hujakamilika. Uislamu sio mavazi. Uislamu ni katika zile goals. Tuna Islamic goals, malengo makuu, kumjua Allah na kumwabudu na kutengeneza mashirikiano ya jamii ya watu, ili isitokee ukiltu yauma ukila thawrul abyad. Wakati leo wewe ni mjumbe wa kamati, ushatengenezwa na mwenyekiti wako, tuhakikishe tumtoe yule katibu msikitini, ukakubali ataondoka, itafika zamu yako. Ukiltu yauma ukila thawrul abyad.
Sallu ala rasulillah.
Leo ataondoka huyu, kesho utaondoka na wewe. Katakuwa kamchezo. Juzi niliwaambia watu mahala, leo Waislamu tumekuwa mpira wa kona, unagombewa na watu wanne. Forward anasema itakavyokuwa lazima niupate nifunge, na beki anasema wa pili wewe, itakavyokuwa niokoe kwa mgongo, mguu, kichwa. Watatu kipa anasema vyovyote hapa uingii, lakini kuna refa naye atakuangalia unatoka tokaje. Wanne. Na ndio Uislamu tulipofika leo, kila mmoja anatutafuta sisi ili mipango iende. Chambo chao ni Waislamu, dunia nzima chambo ni Muislamu. Sisi kama Waislamu tunasherehekea, tunamsifia, tunamtaja Mtume Muhammad katika usiku huu adhimu. Tunaijua thamani yetu katika ulimwengu. Ikiwa Mungu katangaza katika kitabu kitukufu, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun, musiishi kinyonge, msiwe mnahuzunika huzunika, nyinyi ndio watu wa daraja ya juu kabisa. Waislamu tuko juu leo, na kuulizeni, leo tuko juu? Kwa nini hatuko juu? Ukiltu yauma ukila thawrul abyad. Ukienda jela kuna watu wamepewa kesi si zao kwa kutumia pesa ama hodari wa maelezo. Hakimu alimwamini dhalimu kwamba ndiye mdhulumiwa, na mdhulumiwa akamhukumu ndio dhalimu. Na leo watu yanawakuta mengi sana, na wanaotumika ni Waislamu. Ulimwengu unaamini Waislamu tukiwacha within 5 minutes ulimwengu unatikisika. Kwa hiyo wanapambana katika zile Islamic goals kuhakikisha Waislamu wanapunguza kasi ya kuabudu, manake ndio mpango wa kwanza katika Uislamu, ibada. Kwa hiyo makafiri na maadui wanahakikisha wanatengeneza mbinu za kuwavuruga Waislamu kushikamana na ibada, na tunatumiwa sisi. Watu wanakusanyika kumtaja Mtume ikiwa ni sehemu ya kumshukuru. Katika sisi wanasimama kidete kwa pesa. Wewe funika msafu, wewe funika msafu, tutatutia kwenye matatizo. Shehe kasema kila kitu kina mahala pake. Shehe kwa kusoma kwa Qur'ani na maana huku jinga au maaleshi. Watu kwa makusudi pesa zinatumika, msifanye jambo lile halifai makusudi, na tunavutwa kwa ufasaha wa maneno, watu wanaacha kumswalia Mtume. Hii ni mbinu maalum kuharibu Uislamu. Lakini pia nchi, sikwambii bara, sikwambii mkoa, msikiti mmoja watu hawaelewani.
Kuna watu hawaendi kuswali maksudi mpaka Rashidi amalize kuswalisha, yule atakuwa imamu, ndio wanakuja wao. Na watu wanaona kinachofanyika ni sahihi. Tunafeli, tunafeli. Wewe Muislamu, hebu jiulize mpaka leo, nianze na wewe mwenye miaka 18, Waislamu wenzio wanafaidika nini na wewe? Lakini geuza upande wa pili, Waislamu wenzio wanaumia na kudhurika kwa yapi na wewe? Mungu alipoweka mfumo wake, mfumo wa Mungu, aya 45 ndio aya ya mwisho ya surati Fatir, Aya ya mwisho surati Fatir, surati Fatir na aya 45. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Watu tusichukuliane na kuhukumiana eti kwa mitelezo. Mungu mwenyewe hana mfumo huu. Ingekuwa watu wanawadhibu kwa kukosea tu, duniani hakuna hata mtu mmoja, kwa sababu kila mmoja anakosea.
Sallu ala rasulillah.
Lakini mfumo wa Mungu ni kwamba lazima tupime mema na mabaya. Hukumu itatokana na mizani. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, peponi. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, motoni. Ndio hivyo, sio tu leo kachelewa kuswalisha toka msikitini. Dini haipo hivyo, tunapima mema. Na ukiusoma Uislamu wenye tabia hiyo Mungu kataja, niseme taratibu sababu wenyewe wako jirani pale na wapi dhurudhui, ni mwanamke peke yake, ndio maneno hayo hapo. Ndio maana Mtume kasema kawaona wengi motoni, sababu yake ndio yani hawajali mema wanayofanyiwa. Mfanyie, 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 siku akikosa dera tu la sare, wewe mwanamume gani hivi? Wanaume akiwa mbele na wewe unakuja huko, yote uliyomfanyia. Hiyo ndio sifa. Maana Mtume akasema nimewaona wengi wapi? Motoni, kwa sababu takfurnal ashira. Wanamume tusiwe hivyo, tuvumiliane. Huyo mtu ambaye yupo kama malaika hayupo. Imamu Ghazali anasema la tusahib man yuhibbu an yaraka ma'suma.
Sallu ala rasulillah.
La tusahib man yuhibbu an yaraka ma'suma, usifanye urafiki na mtu ambaye yeye anapenda kuonewe kama malaika ukosei, huyu hapana. Mwalimu mmoja aliingia darasani akaandika hesabu 1 mpaka 10, mazoezi akiandika na majibu. Katika moja ya mazoezi aliandika 7 mara 9 22. Watoto wakakopi, walipofika pale 7 mara 9, ukichukua hiyo hesabu ya kizee manake 70 toa 9 61. Kwa wale ambao hawezi kuhesabu haraka haraka, zipo hesabu za kizee, hata kwenye mirathi zipo njia mbili za mirathi. 7 mara 9 61, manake 7 mara 10 si 70, unatoa 9 tu hesabu ya kizee. Yule anahangaika na calculator. Habari za kesho kutwa sipo mata maaleshi. Watoto wameangalia 7 mara 9 22 inafanana wapi? Walipofika wakaanza kugunaguna, wakagunaguna, wakagunaguna, mwisho wake wakaanza kucheka. Mwalimu anajua nini kinachoendelea, akawauliza nini? Mwalimu, umetuogopea, umechemka, inaonekana hesabu hujui. Wakaanza kusema, akanyanyuka mwalimu akawaambia, hicho ndicho nilichokusudia kuwafundisha. Nimetaka nikufundisheni hilo. Kuna watu katika dunia hii wafanyie mema 100, ukikosea moja sio mtu. Yani hesabu 9 mwalimu kapatia, kukosea moja yeye nani hajui, anawaongopea. Almu'min manfaa. Uislamu wetu ni kusaidiana, usiridhike kuwagombanisha watu. Acha kuwa na kali, acha kuwa ni mwenye kuhangaika kuchukua maneno na kuwa nguvu yetu Waislamu, mafanikio yetu Waislamu yanapatikana kwenye umoja wetu na ushirika wetu. Ndoa zinavunjika kwa sababu ya umbea wa watu. Ana kuruhusu Suleiman, unao habari? Shetani anadoea mkeo. Alafu anakaa pembeni tu anaona raha maneno kama haya, wala haoni uzito wake. Sasa shekhe, hakuna mahala panapouma mtu kuliko ni mtu kumtajia mkewe.
Shekhe, Waislamu wa leo bora umwambie dini kuliko ni kumwambia habari ya mkeo. Mtu anatengeneza tu maneno ya kugombanisha watu. Watu wanagombana, ndoa zinakufa, mapenzi yanakufa, watoto wanakosa radhi kwa wazazi wao kwa maneno maneno. Hebu tuache, muumini manufaa. Kama unajitambua wewe kazi yako kuharibu mahusiano ya watu, kuharibu heshima za watu, hebu badilika. Dini yetu, mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kazi yake kuwajenga watu, kuwaunganisha watu, kusuluhisha watu, na wala si kugombanisha watu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtu mmoja anasema nikae chini.
Sema Sheikh.
Taaba rimahu idha tajammaat takassura watakassarat idha tafarraqat ahada. Miti
Leo mpaka supu.
ukiikusanya pamoja huwezi ukaivunja, lakini ukiweka moja moja, wallahi utavunja kwa ulaini moja baada mwingine. Taaba rimahu idha tajammaat takassura, ay taaba takassura, takdimu ma haquhu ta'khir. Wanajua wenye ni kasri katika aina za kasri, lakini watakassarat idha tafarraqat ahada. Waislamu tushikane tuweze kupanga mambo yetu vizuri. Ikitokea mahala tunatofautiana kimaarifa, wanaosoma sheria wanajua sababu za madhahabi ni nini. Sitaki kugusa hilo na wala sitaki kugusa hizo masala aliyogusa Sheikh Saidi pale, atabiu tabiu mara sijui atabiu wasukutu bisukuti almatbu'i. Mimi uko wala sitaki kufika kwenye kataja al-Ashbah wa Nadhair, kitabu cha kawaidi cha Jalaluddin Suyuti, katika vitabu mu'tamad katika masala ya kawaidi katika madhhabu ya Imam Shafi'i. Tusivutane. Ikifika mahala wazee wangu, huyu anasema kafunga hapa, wetu huyo, huyu anafunga hapa, wetu huyo, huyo afungi kabisa, wetu huyo. Sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa tushikane na wala tusikubali kuyumbishwa. Na kuombeni na ninawanasihi. Nilisema siku moja kule nyumbani kwangu, kila mmoja akatafsiri kivyake, lakini kwa bahati mbaya watu hawana utamaduni wa kuuliza. Mimi umri huu unavyoniona, yani niwe nasema maneno bila kufikiria na sijajipanga. Kila mmoja alisema atafungwa, nafungwaje kwa mfano? Na kila mmoja alikuwa amekaa anasubiria kitatokea nini. Nikamwambia hiyo wala dhalina hiyo. Mie mtu pia, mtu si mti, mtu si mti. Na nawaambia mtu akishafika miaka 50 tena mzee huyo, mimi uko nishasogea, si mtoto tena, najua ninachofanya. Malish, napenda niwaambie, ukisikiliza logo anayokuja Mheshimiwa Mufti anayokuja nayo inatoka toka, lakini badilika. Anataka kufanyaje? Tuache nini? Mazoea. Target yake nini? Maendeleo. Tusipokuwa kitu kimoja, maendeleo yatapatikana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.